Ni sawa.
Tafadhali, kwa sababu ya muda tunataka tuende haraka haraka.
Haya. Ndio.
Unasema mke wake alitoka nyumbani mwaka mmoja uliopita.
Ndio.
Na shida ilikuwa ni gani?
Shida mimi
Wewe ulikuwa?
nilikuwa na yeye.
Kwa sababu umeandika hapa ulimchapa. Kwa hivyo ulikuwa unamchapa.
Hapana. Yeye ndiye nilimchapa alienda wakati alifika kwao, yeye ndiye ripoti alipeleka ati nilimchapa.
Oh, alisema kwao kwamba ulikuwa unamchapa.
Si ni ati nilimchapa, nilikuwa namchapa. Ya
Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Mlikuwa na watoto?
Tulikuwa na mtoto mmoja, akienda alikuwa mjamzito na miezi 6.
Oh, alikuwa mjamzito, hata hujui kama ashajifungua.
Najua ashajifungua lakini sasa sijamuona.
Oh, mjaonana.
Ndio.
Okay, wewe una miaka mingapi?
40.
40. Na yeye?
30.
30.
Yeah.
Okay, kwa hivyo ungependa tumpigie simu tuone kama mtaweza kurudiana, eh?
Ndio.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu, sawa?
Sawa, asante. Kama anafikiria ni mimi nampigia.
Ati?
Kama anafikiria ni mimi nampigia, ni mtu huwa hashiki simu.
Oh, huwa ashiki simu yako hata kidogo.
Au huwa wakati roho inamtuma tu ashika, tunaongea. Tukikaa kidogo, wakati mwingine anakataa kushika.
Kwa hivyo akishika simu yako kuongea huwa mnasema mambo gani ama huwa anasema nini?
Huwa anasema anafikiria.
Oh, anafikiria.
Anafikiria kama anafikiria kama atakuja.
Lakini hadi wa leo hajawahi kurudi.
Watu wa leo hajawahi.
Na umejaribu kuongea na wazazi wake ama watu wa kwao?
Wazazi nimeongea na wao.
Wanasemaje?
Wazazi wao wananiambia tutamuongelesha. Sasa ninashindwa watamuongelesha aje, hata wenyewe tangu waende hawajai kaa chini lakini wakatuongelesha. Nimejaribu kuongea na wao ili tupate suluhisho, ni kama hawataki. Yeah.
Okay, kwa hivyo ikiwa ni hivyo bwana Sami, bona basi upambane, si labda ukubali tu na umove on kama wamekataa.
Yes.